Alive and kicking. Ni kuingia studio na ubaya. Kwanza ni kuandika ngoma ya mnajua tu. Kuandikia More alijaribu kunibakisha alafu anageuza riba. Anajaribu kunibakisha alafu anageuza riba alai. Tipo anyway, hey, juu kama mko bie.
Toxic, toxic lyrikali, doba zako sio kali. Wesijichoche we ni skilly bang. Kuja tumengo ka uko na guts.
Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer. Manze, kuna hii saying inasemanga asiyekubali kushindwa si mshindani. Asiyekubali kushindwa si nini? Si mshindani. He's not a competitor. He should not be picking up the gloves kuingia ndani ya ring ready to box. Na unajua vizuri ukiwa knocked out 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, refa hesabu kling kling kling, kengele ilie, utakubali kuchukua hiyo loss, utakataa kuchukua hiyo loss yani. You are not a competitor. Who am I talking about? The one and only Denzel Ochieng. Ni Denzel Ochieng ama ni Otieno? I'm not even sure. Denzel, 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 my namesake. So, Ujango, as far as we all know, everybody know, it's clear Buruklyn ndio alishinda hiyo battle. Me personally ukiniuliza when it comes to the lyricism side, like tukiangalia hizo ngoma bar for bar, lyric for lyric, mi na ningewambia Toxic one. As much as I'm not the biggest fan of the guy, siwezi kataa the nigga aliput in effort. Ndio maana I still think he has a ghostwriter kwa hiyo battle because na the things that he was saying kwanza kwa hiyo ngoma yake ya pili that are the bad every day, he really came hard. But however, Buruklyn Boyz genje sana. It was the ultimate diss track. Like hiyo nini ya response ya Toxic, mi kwangu ilikuwa at par, but according to most people haikufika. Na unajua kwa rap battle, what matters is not just who's the better rapper, but who can get the public on their side. Mr. Right hapo, left right ni muite crowd mover. He managed to move the crowd to his side, and because of that the public perception ni Buruklyn Boyz walishinda. So no matter what happens, no matter what they say, Maurugwash aende live hapo aanze kuthreaten so and so whatever, it's pretty obvious Toxic Lyrikali alishinda. Now, I mean Buruklyn Boyz walishinda. Shout out Mr. Right na AJ. Now, 34 Brick, they are notoriously bad at taking losses. Like hao majamaa hawezi take loss. Only more tulikuwa tunampraise, yeye ndiye ametinga mdomo amesurrender, though tulimchachishia juu ya kusurrender, but pia yeye ameenda amepanua mdomo ameanza kupasha pasha ase, hey, je, unanifanyia ndole kwa gari, ngoja takupata, mimi ndakunini ndakukanga, mimi sikawa marapa. Though I kinda believe Only More. Only More ni kichwa mbaya manze. Hey, AJ, I'd advise you ukichekia Only More mahali we PS tu toka tusiaka. This nigga doesn't give a fuck about his rap career. He's willing to throw it all away to go to jail ndiye apate street cred. That's how much our 34 Brick wana chase clout. But apart from Olimo, Maurugwash asikutishe. Maurugwash Kanono, he just talks. He just talks and talks and talks. Aliingia online anabonga, anabonga, anaboronja, anaboronja. Watu hata hawamjui. Most people wanashangaa, hey, huyu ni nani mnashinda mkimpost? Inabidi hata Drill Digest ama Drill Interlude, shout out to them, wamuite hapo Toxic Lyrikali's goon Maurugwash, ndio wase wenye wamjui waelewe. Like that's how irrelevant Maurugwash is. But in his head, ya nafikiria ati walishinda battle, tulishinda 10-0. So he's out here on the internet anakwara, anakwara, anakwara. No nigga, you did not win, y'all lost. Na ulikuwa na chance ya kudrop a response after Genjes, after Bad Every Day. Vile mliona hao wamenyamaza, mngedrop ingine kama bado mna feel hii battle inaendelea, but y'all didn't. Mlikubali Buruklyn wa roll over because after Dump Site wase wengi walikuwa side ya Toxic Lyrikali, wase wengi walikuwa side ya Toxic. Si ati nini, this battle was all about the music, hakuna cha favorites ama nini. Najua wase wengi wenye walikuanga Toxic Glazers kwa comments zangu wenye in the end pia walisema yenyewe Buruklyn take this one. So si ati ni favorism ama nini, it's just the way the battle was handled. It's very clear that Toxic Lyrikali lost and Buruklyn Boyz won. And now it's time for 34 Brick to run their mouth. Apart from Only Mo na Maurugwash, Denzel pia yeye mwenyewe afungi hiyo mdomo yake. By the way, this is unrelated, but ushaiona picha ya Toxic Lyrikali kama amefunga mdomo? Like the nigga is always amepanua mdomo, sijui ni njaa ama ni nini ama ni komedi amezubaa, but karibu picha zake zote anakwanga amepanua mdomo, meno nje. Like kama uniamini, just enda tu Google tu type Toxic Lyrikali tu utaona almost 90% of his photos. Kwanza nitafutie picha zake tano yenye amefunga mdomo na si screenshot, like picha picha. Ah, nitakusukumia kakitu msape, hiyo na si uongo. 5 photos, slide on my DM. And by the way, before we continue with the video, rappers, kawe ni rapper na unataka ni react kwa doba yako, hit my DM manze. Nataka pia nikuwe nikireact kwa mangoma za masubscribers. Nataka to push this underground thing further, as far as it can go manze, because we really have an opportunity here. Sai community imeanza kugrow, like tumefika place yenye we can talk about underground rappers enough hadi waanze kupata clout. Look at Moti the NRG manze, cheki vile ameinuka after so many underground, sijui niite podcasters ama music reviewers, lakini music reviewers ni mimi solo, hao wengine wana nini, wana provide commentary, kina Danny James, though Danny James is sort of a reviewer, though hapeanangi score. But anyway, apart juu ya hawa wote kuongelea Moti the NRG, numbers zake zina climb steadily steadily. People are finding out his songs. Watu wanasikia 88 bars, wana realize damn, huyu msee yenyewe ni mkali, and they are willing to give him a chance. So this underground shit manze inaanza kugrow, it's starting to become something. Now where was I? Tulikuwa kwa Toxic akiboronja. Toxic, he says he wants to drop an album. Kwa hiyo album anasema anataka kuaddress hiyo story ya what happened in Kiamaiko. We already know what happened manze. Niggas ran up on you. Ulihire magoons waende wafukuze Buruklyn, but them goons turned their back on you. Sasa wewe ndio ulikipitia. They almost stabbed you manze. Toxic Lyrikali angededi, na hii si joke manze. Sai tungekuwa hapa tuna post ma long live Toxic bana. He was very very lucky. Master Wong alikuja akasema yeye ndiye alimwokolea, but Toxic denies it. Toxic anasema hey, huyu jamaa alijaribu kunibakisha alafu ako hapa na anageuza riba hapa kwa mtandao. Whatever the fuck that means. I don't think Master Wong anageuza riba, but from watching that interview pia Master Wong nilicome up na conclusion that ni msee muongo. He is not a truthful person from what I see. So who knows manze, maybe yeye ana tell the truth, maybe Toxic ana tell the truth, but Toxic akona show Qatar. Akona show Qatar, he's been booked, which is more than I can say for Buruklyn Boyz. So Buruklyn Boyz might have won the battle, but it looks like Toxic Lyrikali won the war. His career is still on the up and up. He's still the biggest rapper in Kenya. Nakwambia Khaligraph na Octo, they don't smell him. Wakadinali, they don't smell him. As much as I'm not a fan of Toxic and I kinda want another person to overtake him, pia siwezi kataa that he's on top of the game right now. Anasema ata drop album before aende Qatar. I am pretty sure hiyo album itakuwa chini. I'm just pretty sure hata bila kusikia, because Toxic Lyrikali is only good when it comes to rap battles. Mangoma zake kali ni hizo za rap battles zenye nimesikia, na ni mbili tu so far, Dump Site na Bad Every Day. There was Cartman, Eric Cartman from South Park, but I think the main reason nilipenda hiyo ngoma ni juu it's named after one of my favorite cartoon characters, Eric Cartman from South Park. South Park ni cartoon kali manze, na waplagianga hiyo cartoon every day man. Anyway, so kwa hii album ya Toxic, he's going to address the beef, probably atatupa more shots kwa Buruklyn Boyz and all that, but in his head the nigga anafikiria ameshinda. The nigga anafikiria ati sasa hiyo itakuwa victory lap yake. No, the victory lap was Buruklyn Boyz dropping the video to Genje Sana and getting large amounts of numbers. Buruklyn walishinda wakapiga victory lap yao. Though, I have a question. Buruklyn wakidrop tena, mtaisikiza? Mtaisikiza nyi wase mlikuwa hapo, especially y'all Toxic haters who were only listening to Buruklyn because you wanted to see Toxic go. Mtasikiza doba ya Buruklyn mpya?
Me personally nitasikiza, of course they my boys, they from my hood, even though I have a lot of bones to pick with AJ. But nyinyi ndio nawauliza, mtasikiza ama mtarudi kwa Toxic Lyrikali? Because Toxic Lyrikali and his gang 34 Brick, in their head they actually believe they've won. Ulisikia vile Maurugwashwa na banja manze, tuliwakanyaga 10-0 na kuka sauti kake kanono, and everybody calling him Maurunyash because of his fat ass. Maurugwash, ingia gym bana, ingia gym manze, uko na matako ya dem, no offense, but hey. Ah, no wonder Toxic might be waving that rainbow flag, but that's a story for another day. Anyway, Toxic Lyrikali going to Qatar, we wish him the best manze. Kako na show huko aperformie the Kenyans wenye wanawako huko kama Mamboch ama wase wa kujenga mjei or whatever. Those are the people that call him huko there. Kenyans wenye wako diaspora ndio wanalipanga hizi show, and then a Kenyan artist goes and performs. Ukisikia rapa ameenda majusi ati the natives of Qatar wamemuita, no, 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 very unlikely. Ni Kenyans wenye wanaishi Qatar walitaka show wakachanga, and they were able to get in touch with a Kenyan artist, this time Toxic Lyrikali, which is very very good for him. Ndio kuwe place yenye wasako diaspora na kusaka, ndio kuje tu wapigie show. That's nice manzi, that's really nice for him. But otherwise, you lost the beef. Buruklyn Boyz won. End of story. Music Mojojojo out.